Come and rest in our midst tonight, oh God. Oh, Shamara Lebakapa, Lemasoto Relevada. Hey, thank you, Jesus. Amana nane na. Wewe peke yako twahitaji
Kuhitaji Yesu.
Hey.
Haja ya moyo wangu, kiu cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni kuone, ni kuone. Haja ya moyo wangu, kiu cha uhai wangu, nikuone, nikuone. Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, na niola moyo wangu nikuone, nikuone. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Karibu kwenye maombi yetu, series yetu ya maombi ya kushughulika na ndoto. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu na ya ushindi. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia siku ya kwanza na ya pili, naamini kuna ushuhuda unao kwa kile Mungu ambacho amekifanya kupitia haya maombi. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, tunaenda kuomba kinyume na ndoto za kurudi kijijini, kurudi shule ya zamani na mazingira ya zamani. Kwa kuwa tayari kufunguka, kufunguliwa kutoka kwenye hizo ndoto, maana Roho wa Bwana yuko tayari kufanya. Tutaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza, kwa ajili ya siku ya pili. Leo ikiwa ni siku ya tatu na ya ushindi, ninakualika Roho wa Bwana, kila mmoja ambaye amempa nafasi ya kufuatilia haya maombi, anapomaliza ya maombi akawe na ushuhuda mkubwa kwenye maisha yake. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ninakutukuza na ninakurudishia heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikikuamini, amen. Tunaendelea na series yetu ya maombi tukiwa tunashughulika na hizi ndoto. Kuna watu umekuwa ukiota huko kijijini, huko shule ya zamani, huko katika mazingira ya zamani au nyumba uliowahi kuishi, kazini ulikowahi kufanya kazi. Wengine unaota unafanya mitihani unafeli huko shule, wengine unaota umechelewa kwenye mtihani. Kwa hizo ndoto zote huwa zimebeba maana kwenye ulimwengu wa roho. Na mara nyingi watu wanaota ndoto za hivi unakuta haupigi hatua, ni roho ya kurudishwa nyuma. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuwa anakuona ni mtu wa tofauti, lakini maisha yako yaendi. Unaweza ukajikuta una kazi kweli, una ndoa kweli, lakini maisha yako hayaendi sawa sana vile ambavyo inatakiwa kuwa. Kila wakati ukifanya vitu haviendi, umekuwa ni kufanya vitu na kurudi nyuma kuanzia kiroho. Na watu wa hivi mara nyingi hata kiroho ni watu wanaorudi sana nyuma, ni watu ambao wapigi hatua, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho vimefanyika, kuna maagano yamefanyika nao warudisha nyuma.
Kwa kupitia siku ya leo, tambua kabisa Roho wa Bwana yuko tayari kukuvusha. Roho wa Bwana yuko tayari kukusaidia. Umekuwa ni mtu ambao unafanya vitu haviendi. Ukianzisha biashara inakufa, ukiingia kwenye mahusiano yanakufa, ukitaka kupiga hatua kiroho unarudi nyuma, hauoni mpenyo, hauoni kupiga hatua, unaona ni mtu ambao unashindwa, unachoka kuendelea, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe uko kijijini, wewe uko shule. Wengine ni maagano, kuna vitu vifanyika kwa baada ya shule, kuna vitu vifanyika kwa mazingira ya nyumbani kwao. Ndio maana Mungu anajaribu kuonesha kwamba chanzo cha tatizo lako kimeanzia kijijini, chanzo cha tatizo lako kimeanzia shule uliyosomea, chanzo cha tatizo lako kimeanzia kwenye hiyo nyumba uliyowahi kuisha, kwenye hiyo kazi uliyowahi kuifanya, hiyo ofisi uliyowahi kwenda. Kuna vitu vifanyika ambavyo vinaendelea kukutesa. Kwa siku ya leo Mungu anaenda kukufungua, Mungu anaenda kukuvusha, Mungu anaenda kukusaidia. Maana yeye hapendi uteseke, hapendi umie, hapendi fadhaike, hapendi kukuona unarudi nyuma, hapendi kuona upige hatua. Ni Mungu ambaye anatamani tufanikiwe rohoni na mwilini, lakini adui amekuwa akicheza na maisha ya watu wengi kupitia hizi ndoto. Hawapigi hatua rohoni, hawapigi hatua mwilini. Leo ndiyo siku yako, kuwa tayari, Roho wa Bwana anaenda kukufungua. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambaye amepata nafasi kuwepo katika maombi haya, ambaye Bwana anajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo amekuwa akiona kwenye ulimwengu wa roho, naye amekuja siku ya leo kwenye haya maombi akijua Bwana unaenda kumsaidia. Ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba umsamehe popote pale alipokukosea, alipofungua mlango, iwe kwa kujua kutokujua. Naomba msamehe kwa pale popote kulikuwa na connection kati ya kijijini kwao na shule aliyosomea, mazingira aliyotokea, ile kazi aliyokuwa anaifanya. Ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba umsamehe, ninaomba msamehe, msamehe mfalme wa amani. Ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba umsamehe kila agano lilofanyika kwa jina lake huko shuleni, kila agano lilofanyika kwa jina la ukoo wake kwenye familia kule kijijini kwao, kila agano lilofanyika kwenye ile ofisi aliyokuwepo, kila agano lilofanyika kwenye hiyo kazi aliyokuwepo, kwenye ile nyumba aliyokuishi. Ninaomba rehema, ninaomba achilia rehema, ninaomba achilia rehema Baba, ninaomba achilia rehema, ninaomba achilia rehema. Hizo roho zilizoachiliwa akiwa bado shule, zinazomfanya anafanya vitu anashindwa, zinazomfanya kila anapoanzisha kitu akiendi mbele. Ninaomba rehema kwa ajili ya huo mlango aliofungua. Ninaomba rehema, ninaomba achilia rehema mfalme amani, ninaomba achilia rehema mfalme amani kwa ajili ya maisha yake. Wewe ni mwingi wa rehema, unasamehe na kusahau. Ukisamehe hauhesabu, ukisamehe unafuta. Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba mrehemu, Baba ninaomba msamehe, Baba ninaomba msafishe. Baba asante kwa rehema zako, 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 asante kwa rehema zako. Baba ninakuja mbele zako, ninaenda kinyume, ninakataa kila roho ya kurudi nyuma kwa maisha yake, kila roho ya kurudisha nyuma kiuchumi, kila roho ya kurudisha nyuma kimahusiano, kila roho ya kurudisha nyuma kiafya, kila roho ya kurudisha nyuma kibiashara, kila roho ya kurudisha nyuma kihuduma. Ninaikataa hiyo roho, ninakataa hiyo roho ndani yake, ninaiondoa hiyo roho ndani yake iliyoingizwa kupitia mazingira yake ya shuleni, iliyoachiliwa kupitia mazingira ya kijijini, iliyoachiliwa kupitia mazingira aliyofanyia kazi, iliyoachiliwa kwenye ile nyumba aliyowahi kuishi. Hiyo roho ya kurudi nyuma, hiyo roho ya kurudi nyuma, toka ndani yake, toka ndani yake, toweka ndani yake, toweka ndani yake. Hiyo roho ya kurudisha nyuma kiuchumi, ya kurudisha nyuma kiroho, ya kurudisha nyuma kihuduma, kimahusiano, inatoka ndani yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila ndoto za kijijini, ndoto za kurudi mahali alipozaliwa, ndoto za kurudi mahali alipowahi kuishi, ndoto za kurudi kwenye ile nyumba yake ya zamani, ndoto za kuishi kwenye ile mazingira ya kufanyia kazi, leo ninazinyamazisha, leo ninazinyamazisha. Hiyo roho ya kumrudisha nyuma kwenye mazingira ninainyamazisha kwa jina la Yesu, ninainyamazisha kwa jina la Yesu, ninaiteketeza kwa moto, ninaiteketeza kwa moto, ninaiteketeza kwa moto, ninaiteketeza kwa moto. Moto unapita, moto Roho Mtakatifu unapita.
Moto wa Roho Mtakatifu unapita, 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 moto wa Roho Mtakatifu unaenda, moto wa Roho Mtakatifu unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita, moto wa Roho Mtakatifu unapita. Repotokorobozakataya, ripotokokoropotaya, rapotokokoko, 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 ripotoko ya mande. Ekondoropotoko ya mande, ripotokokokopotaya, ripotokokokopotaya, repotokoko ya mande, ribozaka ya mande. Anafunguriwa, anafunguriwa, anafunguriwa. Nafsi yake iliyoko kijijini, nafsi yake iliyoko kule shuleni, nafsi yake iliyokuwa kwenye hiyo eneo aliyowahi kuishi, ninaivuta, ninaiita, ninaitoa huko, ninaitoa huko. Ile hatima yake iliyofungiwa kijijini, iliyofungiwa kwenye ile shule, iliyofungiwa kwenye ile nyumba, ninaitoa huko, ninaitoa huko, ninaitoa huko, ninaitoa huko. Malaika pita kwenye ile shule, malaika pita kwenye kile kijiji, malaika pita kwenye ile ardhi ya nyumbani kwao, malaika pita kwenye ile nyumba aliyokuishi, kwenye ile ofisi. Toa hiyo hatima irejeshe kwake, toa hiyo hatima irejeshe kwake, toa hiyo hatima irejeshe kwake. Repo toko ya mande, hatima yako inarejeshwa iliyokuwa umeiacha shule, uliokuwa umeacha kijijini, uliacha kwenye ile nyumba, uliacha kwenye ile mazingira, inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Repotokoko ya mande. Ekondoropotokorobozakataya ripotoko ya mande. Hiyo roho ya kufanya vitu na kushindwa, amekuwa akiota anafanya mtihani na kushindwa, adui amekuwa akimwekea mzito wa kutojiandaa. Hiyo roho ya uzito inayomfanya anashindwa kupiga hatua, hiyo roho ya uzito wa kiroho, uzito wa kiroho, uzito wa mwilini, hawezi kuomba, hawezi kusoma neno, na mara nyingi amekuwa akiona akitaka kupiga hatua anaota hizo ndoto, kwa sababu kuna uzito amekuwa akiupata wa kujiandaa kiroho kwa sababu ya msimu mpya. Huo uzito unaachia, huo uzito unatoka, huo uzito unatoka, huo uzito unatoka. Hiyo roho ya uvivu ya kusoma neno, ya kuomba, ya kwenda kanisani inamwachia, inamwachia, inakuachia hiyo roho, inakuachia hiyo roho, inakuachia hiyo roho. Hizo ndoto zimekupandia hiyo roho, unashindwa kuomba, unashindwa kusoma neno, unashindwa kwenda kanisani, na mara nyingi zinakuja wakati unapoelekea kwa msimu mwingine. Hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, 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 inaachia roho ya uvivu, roho ya kuishiwa nguvu ya kuendelea. Repotokokorobo zakata ya mande. Naachilia moto rao, naachilia moto rao, naachilia moto rao, naachilia moto rao. Naona Roho wa Bwana akikufungua, unafunguka, unafunguka, huo uzito unatoka, huo uzito unatoka, huo uzito unatoka, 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 unakuachia uzito wa kumpenda Mungu, uzito wa maombi, uzito wa kusoma neno. Ile kiu uliyonyang'anywa, ile njia ya neno uliyonyang'anywa inarejeshwa, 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 inarejeshwa sahi, inarejeshwa sahi, inarejeshwa sahi, inarejeshwa sahi, inarejeshwa sahi. Repotokoko ya mande inafuta kila alama za kipepo zilizokufunga kutoka kwenye maeneo ya uliosomea, maeneo uliozaliwa, maeneo ya kufanya kazi, maeneo ya kuisha. Hizo alama za kipepo ninazifuta kwa damu ya Yesu, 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 ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila ndoto za kurudi shule ya zamani, za kufanya mtihani wa zamani, za kufeli darasani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hiyo roho ya kumrudisha nyuma iliyoko nyuma ya hizo ndoto, ninamnyang'anya adui mamlaka, ninateketeza, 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 ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Repotokokoko, repotokokoko, repotokokoko. Hiyo roho ya kurudishwa nyuma iliyoko nyuma hiyo, hizo ndoto za kuota na feri, za kuota na chelewa, hiyo roho ya kuchelewesha, achia maisha yake, achia hatima yake.
Kila wakati amejiona akichelewa kuingia kwenye mtihani, amejiona akichelewa kuingia kwenye mtihani. Achia, achia hiyo roho ya kuchelewesha, inatoka ndani yako, inaachia hatima yako, inaachia uchumi wako, inaachia ndoa yako, inaachia hatima yako, inaachia kusudi lako, inaachia kwa jina la Yesu, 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 inaachia kwa jina la Yesu. Rapoto koko, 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 ripotakaya, repotokoko, repotakaya, remondo koya mande, ramama mama, ekotoropotoko ya mande. Ekondoropotoko ya mande, ripotokoko ya pataya, repotoko ya mande, ripotokoko ya mande, repotoko ya mande. Ninaenda kila eneo ambalo aliwahi kuishi, ambalo alisomea, walipoandika jina lake kwenye ulimwengu wa roho, wakafunga maisha yake huko kijijini, huko shuleni, kwenye ile ofisi, kwenye ile nyumba. Ninaitoa hilo jina lake, ninaitoa kwa jina la Yesu. Jina lake naitoa huko, jina lake naitoa huko, ninalitoa kwa jina la Yesu. Jina lake naitoa huko, jina lake naitoa huko, ninaitoa kwa jina la Yesu, ninaitoa kwa jina la Yesu, ninaitoa kwa jina la Yesu. Jina lako linatoka, jina lako linatoka, jina lako linatoka, jina lako linatoka. Repotoko ya mande, riboza kata ya mande, repotokoko ya mande, repotokoko ya mande. Kila agano lililofanyika kupitia hizo ndoto kwamba siendende mbele, hilo agano nalifuta, hilo agano linafutika, linafutika kwa maisha yako, hilo agano linafutika, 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 agano linafutika, agano linafutika, hilo agano linafutika, hilo agano linafutika, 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 linafutika kwa maisha yako, linafutika kwa jina la Yesu, linafutika kwa jina la Yesu, hilo agano linafutika, hilo agano linafutika. Repotokokorobo zakataya, rikonoropotoko ya mande, rapotokokorobo zikataya, repotokokorobo zakataya mande, ripotokorobo zikataya mande. Endereboza kata ya mande, ripotokoko ya mande, repotoko ya mande, riboza kata ya mande, repotoko ya mande. Kila roho ya kurudi nyuma, ya kuanza upya bila kuendelea mbele, roho ya kurudia makosa ya zamani, hiyo roho ninaivunja kwa maisha yako, hiyo roho ninaivunja kwa jina la Yesu, hiyo roho ninaivunja kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma, roho ya kuanza upya bila kuendelea mbele, roho ya kurudia makosa, ninavunja hiyo roho kwa jina la Yesu, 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 ninaivunja hiyo roho, ninaivunja hiyo roho, ninaivunja hiyo roho. Repotoko ya mande, ninakutangazia uhuru kutoka kwenye kila utawala wa giza ambao unasema kwamba utaendelea mbele. Ninakutangazia uhuru, ninatangaza kwamba utaendelea mbele, utaendelea mbele, utapiga hatua, utaingia msimu mpya. Repotoko ya mande, ekondo ropotoko ya mande, riko ya mande, rebo zakata ya mande. Kila roho iliyoko nyuma ya hizi ndoto inatoka, inatoka, inatoka. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, napita kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyaa, kuanzia kwenye ufahamu wako. Kama kuna roho inafunga ufahamu wako, inafunga ufahamu wako, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inateketea kwa moto urao, moto urao, moto urao unapita, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ripo toko robo zikata ya mande, rapoto koko robo zekete rebo zayande. Nang'oa kila mizizi ya kipepo iliyokuwa imekushikilia, unashindwa kuendelea mbele, unashindwa kubadilika. Hiyo mizizi ya kipepo inateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo mizizi iliyokuwa na kushikilia, unashindwa kubadilika, unashindwa kupiga hatua, hiyo mizizi inateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Leo ninakutenga na maeneo yote ya zamani kwenye ulimwengu wa roho. Maeneo yote ya zamani, hautarudi tena kijijini kwenye ulimwengu wa roho. Hautarudi shule ya zamani kwenye ulimwengu wa roho. Hautarudia maisha ya zamani kwenye ulimwengu wa roho. Ninatangaza unapiga hatua mpya kwenye maisha yako. Ninatangaza neema mpya, ninatangaza kasi mpya, ninatangaza neema mpya, ninatangaza kasi mpya. Hautarudi nyuma, hautafeli tena. Kila mtihani utakao kuja mbele yako wa kukuingiza kwenye msimu mpya, utaweza, utakuwa na nguvu za kiroho, utakuwa mwombaji, utasoma neno, utaenda kanisani, utakuwa mtoaji, utaliishi kusudi ambalo Mungu amekuandikia kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna hizo ndoto tena, hakuna hizo ndoto tena. Ninatangaza msimu mpya, ninatangaza maisha mapya, ninatangaza neema mpya, ninatangaza kasi kwenye maisha yako. Pokea upako wa kasi, wa kufanya vitu kwa kasi, wa kwenda kwa kasi, wa kupiga hatua kwa kasi. Kuanzia leo ninatangaza unapiga hatua mpya kwenye mafanikio. Utafanikiwa, utapiga hatua kwenye mafanikio yako, utapiga hatua, hakuna kurudi tena. Safari yako inaendelea mbele, hakuna kurudi nyuma tena. Safari yako inaendelea mbele. Hizo ndoto hautaziona tena, na utaona kila milango iliyokuwa imefungwa ikifunguka. Utaona kibali, neema ya Bwana iko juu yako, kibali. Ile ndoto iliyokuwa imefungwa kupitia hizi ndoto inaachiliwa, ile uchumi wako uliokuwa umefungwa kupitia ndoto, uchumi wako umefunguka. Utaona milango ikiwa wazi, utaona watu sahihi, utaona neema, utaona kibali, utaona ukishika pesa, utaona akili yako ikiwa imefunguka, akili yako ikiendelea mbele, utaona ukimpenda Mungu, ukisikia nguvu ya maombi, ukisikia nguvu ya kwenda kanisani, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa kumweka huru, asante kwa kumsaidia, asante kwa kumweka huru, asante kwa kumvusha, asante kwa kumweka huru, asante kwa kumvusha, asante kwa sababu haya maombi Bwana yamebeba ushuhuda mkubwa kwa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikikuamini kwamba imekuwa. Amen. Haleluya. Mungu ameshakufungua na hizo ndoto hautaziona tena. Kuna vitu vimefanyika, kuna vitu utaanza kuona vikionekana kwenye maisha yako. Kuna milango ilikuwa imefungwa, kuna vitu ulikuwa unafanya haviendi, utaanza kuona vikienda. Usiache kushare ushuhuda wako kupitia namba yetu ya huduma 0765021826. Share ushuhuda ambao Mungu amekufanyia 0765021826. Share ushuhuda wa kile Mungu amekufanyia ili uinue imani za watu wengine na Mungu aendelee kukuvusha zaidi. Mungu anakupenda nami nakupenda. Leo ni mwisho wa maombi yetu, endelea kufuatilia ratiba zetu. Maombi ya operation simamisha kinachosimamisha siku yako. Kanisani tupo Mbezi kibanda cha mkaa. Kila siku ya Ijumaa tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 kamili jioni. Karibu ungane na sisi, na kila siku Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili pale Mbezi kibanda cha mkaa. Kwa wewe ambao unatamani kupata sehemu ya kuabudu, karibu. Kwa wewe uko mkoani unaweza kuwa unatufuatilia, hakikisha una subscribe kwa sababu kuna season za maombi, kuna maombi ya operation kila siku asubuhi, ili usipitwe na vile Mungu anaviachilia kupitia hii channel. Mungu akubariki, ninakupenda, Yesu anakupenda zaidi. Kuna watu ambao watahitaji kutoa sadaka, namba niliyoitaja kwa ajili ya ushuhuda, unaweza ukatuma pia sadaka yako. Mungu akubariki. Amen.